Kwenye kila familia au ukoo lazima atokee mtu ambaye anataka kucut a certain chain na kuibadilisha hiyo, maana yake lazima namna ambavyo wazazi wetu waliishi sisi tuishi tofauti. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukawaleta watoto darasani, lakini kuna vitu ni lifestyle ya kila siku. Yaani ni pale nyumbani sasa, maisha ambayo unaishi nao kama bado ni wadogo, kama uko nao au namna unavyo relate nao huwa ina matter sana. Kwa mfano, mimi nilijaribu kufanya exercise moja kwa watoto wangu wawili na mabinti watatu wa kike. Kwa hiyo nilijaribu wa first born na second born. Wanatofautiana sana tabia zao kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo nikajaribu kuwapa hela. Nikawapa simple exercise tu, nikawapa 10,000. Nikamwambia naomba nakupa 10,000. Kwanza niliwafundisha budgeting. Niliwafundisha zile basic terms za finance. Saving ni nini, investment ni nini kwa lugha yao ndogo. Alafu nikawapa hela, nikawaambia kulingana na budget ambayo amenipangia waitumie hivyo hivyo hiyo hela. Lakini atakayeweza kusave zaidi nikirudi na double ile amount ambayo amesave. Wa kwanza aliweza. Wa pili nikakuta amenunua pipi yani za kutosha sana. Nikajua hapa kuna katatizo fulani hapa inabidi tukatibu vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ukiangalia, napenda sana kutolea mifano ya jamii za Kihindi na Waarabu kwa sababu ya wao ni fedha ni culture. Yaani mtoto ndio hivyo akitoka shule anaenda dukani kwa baba yake, anaanza kufundishwa namna ya kudili na wateja, anafundishwa kurudisha change, anafundishwa product knowledge. Kesho baba anamchukua anampeleka benki, wanaenda wana deposit hela. Kesho kutwa baba anaenda kunegotiate mkopo na manager, mtoto naye anaingia, something like that. Lakini sisi unakuta, kwa mfano mimi binafsi nikijizungumzia, account ya kwanza nilifungulia mama yangu, lakini ambayo mimi nilipata ile passion ya kufungua ni kwa sababu nilikuwa nataka mkopo chuo, wakati wa kupewa mkopo. Yaani ndo nimeenda benki ile kama mimi. Ndo naanza kupata ile knowledge. Tena yenyewe sio kwa sababu nilikuwa nataka kujifunza, hapana. Kwa sababu ilikuwa kama ni mandatory requirement. So, ninachotaka kuemphasize ni kwamba tunatakiwa tuitoe kutoka kwenye knowledge ianze kuwa ni lifestyle ambayo maana yake ni culture yetu ambayo tunaishi sisi kama sisi. Kwa hiyo kwa mfano issue ya budgeting amefundisha sana Edmond. Hivi ni wakati gani watoto wetu wanajua kama sisi tuna budget? Yaani neno lenyewe tu kwanza budget wamesha kulisikia lini? Sasa tukisubiri waje darasani wataona kama sio kitu halisi. Yaani wataona kama unampeleka kwenye kitu ambacho wewe mwenyewe ukiishi. Kwa sababu mtoto ana learn by observation. A learn by just training ya kumtenda. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanza kuonyesha hivi vitu na kuinteract navyo kwa watoto. Kwa hiyo kuna initiative kama nilivyosema, kwa mfano kuna madarasa ya watoto yanafanyika. Lakini kwa mfano mimi baada ya kugundua hili tatizo nime venture kwenye kuandika vitabu vya watoto. Na series ya vitabu vinne vya finance, personal goals, ku choose friends na career guidance. Vya kitoto kabisa ambavyo vina story kule ndani, lakini mtu anafundishwa saving kule ndani kwa lugha yake ya kitoto. Kwa hiyo ni njia ya kusaidia sa mtoto aanze kujifunza hivyo vitu mapema. Kwa hiyo that's one of the area ambayo tunajaribu kufanya, lakini bado ni pana na bado intervention ni kubwa sana. Nafikiri swali lingine ilikuwa na Betha Mataba, alikuwa anauliza juu ya Africa Success Academy kwamba anaweza kushiriki namna gani. Hii ni inafanyika both physical na online, lakini online tuna course ambazo zipo, kwa mfano kama hizi skills za muhimu nilizokuwa nimesema, skill ya selling ipo, tunafanya, unajiunga kuna unasoma at your own pace. Mara nyingi unapewa access labda ya mwezi mmoja au miezi miwili, so unalipa, ukishalipa una access ile information, lakini unakuwa na support 24/7. Kwa unaweza ukawa na support pale ambapo unahitaji ya uelewa au nini. Kwa hiyo unaweza ukaenroll kulingana na unachotaka. Kwa mfano goals zipo, course za finance kama iliyofundisha hapa Edmond pia ipo. Kwa hiyo inategemea unataka ufanye course gani, unaweza uka access online, unalipa then unaweza kushiriki. Na kama utahitaji basi tunaweza tukawasiliana nikakupa link ya kuweza kufanya hivyo. Agnes Kuhenga alikuwa amezungumza zile personality colors ambazo nimezungumza kwamba let's say mtu anataka kumove kutoka kwenye orange anataka kwenda kwenye blue. Sasa ukweli ni kwamba kila mmoja wetu ana personality yake na hakuna personality mbaya. Yaani kila personality ina advantage na ina challenges zake. Kwa hiyo it will be very difficult for you kumove, yani kwa 100% kumigrate. Ukasema mimi bwana najiona siku zote hizi nimekuwa blue, kuanzia leo nabadilisha nataka kwa orange. It will be a big challenge for you kwa sababu very automatic utajikuta umerudi kwenye ile asili yako ya kwanza. Nitatolea mfano, mimi wakati nasoma Kibaha Sekondari, nilishauriwa na watu wakasema, unajua bwana wewe ni muongeaji sana, ukiwa muongeaji hivyo utafeli. Hapa shule ya vipaji hatutakiwa una concentrate. Nikajaribu. Yaani nijaribu kama wiki, ilikuwa ni adhabu moja kali sana.
Kwa kile kitaka kuongea naanza kukumbuka yale maneno. Na alioniambia alikuwa mtu wa form 5, I remember. Ni daktari saizi. Akawa ananiambia hautakiwi kwa hivyo, unatakiwa unatulia, unaongea tu unapota. Kumbe alikuwa hajui kwamba ananizuia kitu ambacho mimi leo ndo kimekuwa ni tool kubwa sana kwenye kazi ninayofanya leo. You understand? Kwa hiyo there is no need to imitate someone else. Be yourself, lakini ujue ile limitations ambazo zinaambatana na ile personality yako, ili kusaidia kwenye mambo mawili. Moja, itakusaidia kuona namna gani utalimit zile weakness zisiwe zina impair success yako. Lakini pili, utajua unamisi watu wa namna gani. Kwa mfano kama wewe ni blue, maanake very automatic utahitaji mtu wa green awe part na parcel ya circle yako ya marafiki. Mkiwa wote blue maanake ni tatizo. You understand? Kwa hiyo ukishajua ile ya kwako unakuwa unajua ni akina nani anapaswa kuwa marafiki zangu. Kwa sababu kikawaida unatakiwa upate watu wanao complement kile kitu ambacho wewe unakimisi. Sasa badala yake watu wengi wote tunapenda watu waliofanana na sisi. Kwa hiyo unakuta wote mkiwa blue ndio yani ni matatizo tupu. Au mkiwa orange wote ni matatizo tupu. So if you understand your personality, usijaribu kuibadilisha, jaribu tu kuangalia unaweza ukaminimize ile weakness. Na ya mwisho alisema unawezaje kuleave impression kwa mtu ambaye umekutana naye. So hapa kwanza ningependa ku recommend, kuna video nimezungumza kabisa, ina title unachotakiwa kufanya ukikutana na mtu muhimu. Nimeelezea kabisa, ukienda kwenye YouTube ukitafuta video utaipata. Nimeelezea kwa undani sana, nimeelezea vitu vitano ambavyo unatakiwa ufanye. Lakini generally ni kwamba kwanza lazima ubuild rapport, lazima ubuild relationship na huyo mtu. Na njia rahisi ya kubuild relationship ni kumuonyesha unamjua kwa kazi anayofanya. That's the very easy thing. Kwa mimi nikutana na Edmund leo ambaye alikuwa anifahamu, cha kwanza nikimwambia say congratulations kwa Let's Talk Finance ya last time ambayo mlifanya pale PSS Tower. Direct nimesha break a lot of barriers. So that's the first step you do. Kwa mtu hataki kudeal na stranger, anataka kudeal na mtu ambaye anajua kwamba huyo anamfahamu. Lakini cha pili, pendekeza, ongea naye kwa namna ya kuongeza value kwake na sio kwa namna ya kutaka msaada. Hiyo utampoteza, utamkimbia. Last session ya Let's Talk Finance nilitoa mfano kwamba nilikuwa nataka kumuona director wa moja top banks hapa Tanzania. Nikawa najua nikimwambia naomba appointment na shida fulani, hata nipatia hiyo appointment. Kwa what I did, nikastudy, nikaangalia YouTube channel, speech zake zote alizozifanya kwenye miezi mitatu iliyopita. Nikaangalia mkutano wa mwisho aliofanya. Nikaangalia priorities zake ambazo alikuwa ameziweka katika mwaka husika wa kifedha. Nikapata vitu vya msingi ambavyo nimeviona yeye anavitaka. So nikatafuta ka solution kadogo sana kana kuendana na priority yake. Alafu nikamtumia message. Nikamwambia mkuu, mimi naitwa fulani fulani, kuna strategy moja naamini nikikupa itameet hii na hii na hii na hii. Ilikuwa strategy kuhusiana na small and medium enterprise. Itakusaidia sana kufanya 1 2 3 4. Akanijibu very fast, njoo kesho asubuhi saa 1:30 tukutane asubuhi. Na alikuwa anijui kabisa. Asubuhi kweli nikaenda, hakuna cha nikafika pale tukaongea, nikampa ile strategy na kila kitu, akafurahi sana, akamuita msaidizi wake, akaja pale, akamwambia kitu ifanyie kazi na nini na nini, na nilikuwa nimeandika kama summary. Tulivyokuwa tumemaliza ndio nikaleta ajenda yangu. Nikamwambia mkuu, unajua by the way kuna hii kitu nilikuwa nahitaji kidogo kama unaweza ukanisaidia. Yani it was very fast. Akamuita to one of the head of department, akamhakikisha hiki kitu anasaidiwa kinasolvika kwa haraka. Lakini kile nilichomwambia cha pili ndio ilikuwa ajenda yangu. Ila kile cha kwanza nilikitumia kama kubuild rapport. Kwa sababu hao watu ambao wameshatutangulia wana matatizo, yani matatizo ni kila mahali, kila message wanayopata ni matatizo. Nyingine kulaumiwa, nyingine kila kitu. Kwa hiyo bring something positive kitakachomfanya huyu mtu ajione kwamba unaweza kumsaidia.